Reverend Fathers, the family of Thang'wa, akiwemo seneta wetu Karungo, Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, senators and members of parliament, familia na kila mtu ambaye amefika. Ndoito mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Mũrĩ okuo andũ a nyũmba itũ, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twathĩnio nĩ gathogo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji. Asanteni sana. Mimi nimekuja kwa niaba ya my family and our people to say pole kwa hii familia. Nilikuwa nyumbani kwa sababu ya kupumzika kwa Mama Lucia Wangui. I want to say pole kwa watu ya Mitahato na watu ya Githunguri and the family. This is a great woman. Tumesikiza historia yake ambaye ni ya kuvutia sana, ni ya kufurahisha sana. Mosu kazi yake tunaiona, kusomesha watoto hawa 13 na kuwalea vizuri. Pia mimi sikupata nafasi ya kupatana na mama, lakini nimefanya kazi na Karungo wa Thang'wa, na kwa hivyo mimi nina thibitisho kamili ya kwamba huyu mama alikuwa kiongozi wa maana, kwa sababu amezaa na kumlea kiongozi wetu. Gimayu magaku, Gimayu magaku. Kwa hivyo Senator Karungo, we came to say pole and we are very much together. We are praying for you. Take heart, and as a family you stay together. Mwendane na muikare mwi hamwe ta family, tondu ũguo nĩguo Ngai witũ endaga. Mimi nataka nimshukuru huyu mama kama amepumzika kwa niaba ya jamii yetu. On behalf of our community, I want to give special thanks to Mama Lucia amelala hapa because she gave birth to and brought up a great leader. Senator Karungo wa Thang'wa nĩ gĩtungati gitũ kĩa nyũmba itũ, na nĩ ngenaga mũno nĩwe na ngetĩa mũno atĩ rĩrĩa atongoria othe a Kiambu ng'ima no Karungo atigirwo arũngiĩ ũguo akĩrũgama na andũ a Kiambu. I am very proud of Thang'wa. Sometimes I worry kama Karungo alinunuliwa kama akina Ichung'wa na wengine, tungefanya nini Kiambu? He is the only for the people of Kiambu. Aya angĩ othe nĩ matwendirie makĩhang'ĩra nda ciao. Agĩtigwo arĩ wi ngwenda kũria na gĩtĩo mwanake ũyũ atirĩrwo na mahoya na anyitĩrĩrwo, na mwĩtĩkĩre andũ a Kiambu, mwĩtĩkĩre agaceraga naniĩ tukahũrana na mũndũ ũyũ tũgĩcaragia ũthamaki, na inyuĩ mũkamũnyitĩrĩra gũkũ mũciĩ. Na inyuĩ kahinda gagĩkinya rĩ, mwaka ũyũ ũroka rĩ, mũtigũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Mũtiregua twĩna operation ĩrĩa twabagia eh? Wa mama keki, wa mama keki, Ichung'wa, Kahangara, wa mama Cukuru, Alice Ng'ang'a, Koimburi, eh? Wa mishara, eh? Ate Kinara, eh? Tũrauga atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu, no tũkorwo twĩna mũtino mũnene mũno. Ngai atũhe mweke wa gũthambia Kiambu, tũcarie atongoria ega a kũrũgama na andũ a Kiambu, a kũrũgama na rũrĩrĩ. Ihinda rĩu mũhetwo nĩ Ngai na kanya kau mwage kũrĩrutithia wĩra. Andũ acio othe mũngĩtĩkĩra mũkiumagaria Kasongo, mũmaumagarie hamwe. Atĩ nyoka na kĩ? O nĩguo mũrauga atĩ tũrage nyoka hamwe na kĩ? Ĩ macoke macinwo. Tondũ matumbĩ rũngĩaga gũcina no gũke tũcoka tũngĩ tũnini tũke tũkũrĩe. Kana Tiguo ni mũgũgwenda Kiambu. Nimeona msaliti mmoja ametoka hapa Gatundu South ambaye ni mtu ya Kasongo. Alikuwa zamani anajiita kijaba ya Ruriri, lakini ni msaliti. Lakini ameongea vizuri. Amesema ukweli ni kwamba mlima yote wabunge wote watachaguliwa ni ya DCP. Hiyo he is right. Lakini akasema ati wakichaguliwa Kasongo atawanunua. Wacha nikwambie wewe msaliti, Kasongo hatawanunua kwa sababu hata kuweko atakuwa Sugoi, si ndio? Namba 2, wale viongozi ambayo watachaguliwa wakati huu na watu ya mlima hawezi kuwa wasaliti. Murore andu, murore wega, murore mumureke mumurore na giti mukoria atiri, nũ mũĩ ithe rĩ nũ nyina rĩ nĩ wa Chwai kana nĩ wa Kirudi? Mũciĩ wao rĩ nĩ kwarĩ ngati ona ĩmwe? Nĩ arĩ gakame ga gũkunyanĩra rũrĩrĩ? Nĩ mũkũmarora? Na mimi nipeane free advice. Nimeona mheshimiwa Kawa Walidi hapa. Wewe toka kwa Kasongo. Usipotoka utakuwa na shida. Si ndio? Sio ni ukweli? Ukiwa hapo utapata shida. Kwa sababu hao wananchi hawataki hiyo maneno. I am very happy today. Nimelala vizuri sana. Jana tumekuwa pale Katanga, tukaeleza maneno vile Kasongo anapanga. Unajua Kasongo na watu yake wamejua naenda nyuma na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais, kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamwanika, hiyo imepotea. Amekasirika. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi milioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway ambayo inakuwa funded by the British. Kuna contractor amequote 22 billion anaitwa China Railways. Mtu ya CRC amequote 29 billion. Yule amepata tenda ni huyu ya 22. Kasongo amesema ipatiwe ya 29 bilioni 7 apewe. Amechukua huyu ya 22 billion ameweka kwa ndege, amedeport yeye. Nimemwanika jana, imepotea. Mtu amekasirika, akasirike asikasirike. Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea. Kasongo hapa naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji wa Kenya, ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo. But mimi nataka nishukuru civil servants na public officials ambayo wanatuletea information, wale waliniletea hiyo maneno ya 7 billion. Mkijua Kasongo anapanga kuiba kitu, mnatafuta Methu, Karungo, Malala, Kalonzo, Wamalwa, mimi, mtafute njia, mjifiche, mupige na ile signal, msipige na WhatsApp. Wameanza kusikiza WhatsApp, mtuambie maneno. Tukipata microphone tunatangaza Kasongo, inapotea. Aendelee kukasirika niguo, because wamesema wanaenda nyumbani. Yeye wanasema ati ni injury time, ati wachukue kila kitu ya Kenya, mpaka hii Kenya, huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi ingine sasa, ni kunusa nusa kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza, na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele, mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia aramemerageria mata ina mundu ti muru.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm divisive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza mtapata shares yenu. Leo unasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election so that you can tell the people, because it will be an election issue. Na mimi nilikuwa nimemwambia hii Kasongo usiguze mlima. Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa kiunjuri. Eh? So, Reverend Father, tunaomba kwa heshima, mkipata nafasi muombee William Ruto awache uongo, ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatutanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea and we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Adha Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andũ a Githũngũri, mũndũ ũcio mangĩcoka inyuĩ nginya Githũngũri ndĩirĩ ĩno yanyu ĩno ya fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ. Na ndĩraiguire wa mĩcara akiuga atĩ mũramwĩrire mũcoke gwa Kasongo, nĩguo aramwĩrire, araugire atĩ Kamagũ ĩrĩa ĩrĩ kĩ ndiũĩ we hawa mũhĩa. Lete microphone hapo auge ũrĩa aratarĩirie nĩgetha mũnjĩre kana nĩguo araugire. Lete microphone ingine hapo ũkauge ũrĩa araugire. Reke wa mũhĩa mwĩre ũrĩa araugire nĩgetha mũmenye.
Ikamagwo ĩrĩa ĩ njoku tũtikuma thirikari.
Iria rĩu inyuĩ nĩ mũrĩonete, nĩ mũrĩonete andũ a Gĩthũngũri. Nĩ ndakena, ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kũmwĩra nĩ ndĩmwendete na mũtikamake. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Twagĩire na thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yene.
Twakinya rũĩ tukĩrwo tume. Nĩ tũrathondekire ngari itũ kĩama gitũ kĩa DCP, ngoro itũ, ngo itũ, mwĩhoko witũ, mũciĩ witũ. Twaingĩra kĩama kĩu tũthure andũ ega, tũtikona thĩna. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩho mũrĩ na ithuĩ mũreke tugĩrĩrie mũndũ ũyũ. Nĩ tũrathondekire rũĩ.